Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Juni 23 mwaka 2023. Katika somo la leo kiko kichwa cha somo kinachosema nuru, na ni somo ambalo limejengeka katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 27 na ile aya ya kwanza. Neno la Mungu linasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Wale wanaomheshimu Mungu na kutunza amri zake mara kwa mara watakabiliwa na mashtaka ya Shetani. Adui hutenda kazi kwa nguvu zake zote kuwaongoza watu katika dhambi. Kisha anaomba kwamba kwa sababu ya dhambi zao za zamani aruhusiwe kutumia ukatili wake wa kishetani mbaya mno juu yao kama raia wake mwenyewe. Kuhusu kazi hii Zekaria ameandika, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu, mwakilishi wa watu wanaotunza amri za Mungu. Amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Zekaria sura ya 3 na ile aya ya kwanza. Kristo ndiye kuhani wetu mkuu. Shetani anasimama mbele yake usiku na mchana kama mshtaki wa ndugu zetu. Kwa nguvu yake ya ustadi sana, anawasilisha kila sifa ya kuchukiza ya tabia kama sababu ya kutosha ya kuondolewa kwa nguvu ya ulinzi ya Kristo. Hivyo kumruhusu Shetani kuwakatisha tamaa na kuwaangamiza wale ambao amewasababisha kutenda dhambi. Lakini Kristo amefanya upatanisho kwa kila mwenye dhambi. Je, kwa imani tunaweza kumsikia mtetezi wetu akisema, Bwana na akukemee ewe Shetani, naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Zekaria sura ya 3 na ile aya ya 2. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Hivyo ndivyo wenye dhambi wanavyoonekana mbele ya adui ambaye kwa nguvu yake ya ustadi sana ya udanganyifu aliwaongoza mbali na utii kwa Mungu. Kwa mavazi ya dhambi na aibu, adui anawavisha wale ambao wameshindwa na majaribu yake, na kisha anatangaza kwamba si haki kwa Kristo kuwa nuru yao, mtetezi wao. Lakini wanadamu maskini wenye kutubu wanasikia maneno ya Yesu na amini kama unavyosikia. Naye akajibu shitaka linalomshutumu la Shetani, akawaambia wale malaika waliosimama mbele yake kuyatenda maagizo yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu, nitafuta makosa yake, nitafunika dhambi zake, nitamhesabia haki yangu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ninawezaje kuepuka kuweka moyoni tuhuma za Shetani dhidi yangu, hasa zile zinazotoka kwa watu ambao wamemruhusu apate kuwatumia? Mpendwa wa mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi, na huo ndio mwisho wa somo la leo la Kesha la Asubuhi, somo losema nuru. Mungu akubariki sana.